بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل، حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم فضل ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل، وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطال. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. Tukiendelea kutaja sifat, mlango wa sifat, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah jana tukasoma bait wa jami'u ayati sifati umirruha, na aya za Qur'an zilizokuja kwenye kuthibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zote yafaa tuzikubali na tuzibebe kama zilivyokuja, kwa sababu Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Tunukuu na tuzithibitishe sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kiuhakika kama vile walivyonukuu wale karne za mwanzo bora, zile karne za mwanzo bora. Na siku zote mwenye akili mdogo na mkubwa yuwafahamu kwamba sifa ni ala qadri almawsuf, sifa ni kwa kiwango cha yule anayesifiwa. Kwa hiyo Allah, tukimsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukisema Allah ana macho mawili, tukisema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuacheka, la shaka mwenye akili hawezi kumfananisha kicheko cha Allah na kicheko cha kiumbe, kwa sababu hiyo si kadri yake, kwa sababu siku zote sifa ni kwa kiwango cha yule mwenye kusifiwa. Kwa hiyo ukisema kucheka, ukisha kumfananisha na Allah, na mwanadamu ama na kiumbe chochote, ni kwamba hujamweka kadri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa huwa siku zote ni kwa kiwango cha yule mwenye kusifiwa. Ukifahamika hivyo ndio utapata Ahlus Sunnati wal Jamaa wamethibitisha sifati za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizokuja kwenye Qur'ani na zilizokuja kwenye sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano wa ayati za sifat ambazo zathibitika na athibitisha Ahlus Sunna. Na siku zote waliokataa hizi sifat wamefanya nini? Kwenye akili yao wamejaribu kufanya tashbih, wamefananisha. Tukisema Allah yuko hivi takuwa tumemfananisha na kiumbe, ona, kisha wakaona hatuwezi kusema hivi, wacha tukatae. Ni mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mikono miwili, lakini wakaona kwamba tukisema na mikono miwili itakuwa kama kiumbe, kwa hiyo haikusudii mikono kwenye hii aya, ya kusudiwa kitu chengine. Kwa hiyo wamefanya tashbihi kisha wakafanya ta'til. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu hawakumweka Allah kwenye cheo chake. Wama qadarullaha haqqa qadri. Lau angefahamu unayemzungumza ni Allah, basi mikono ya Allah haiwezi kufanana na kiumbe chochote, kwa sababu yeye ni Khaliq. Kwa hiyo ana mikono ambayo yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala waqalat alyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani, mikono yake miwili imekunjuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na mikono yake miwili ni mikono bimaana mikono ambayo yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, huwezi kuifananisha na kiumbe chochote subhanahu wa ta'ala. Na wao wakapinga sifati kama hizi, wakazikataa, wakasema mikono bimaana nguvu, lakini hakuna kwenye lugha ya Kiarabu yad bimaana quwa, lakini haiji kwenye lugha ya Kiarabu ikifanyiwa Tathnia iwe ya kusudiwa bimaana quwa, hakuna lugha hiyo ya Kiarabu. Kwa hiyo yadahu hapa ilipofanywa tathnia haikusudiwi isipokuwa mikono, bimaana mikono. Kwa hiyo Ahlu Sunna wathibitisha, Sheikhul Islam asema wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, na sisi hizi tunazonukuu hadithi twazinukuu kwa isnad, twazinukuu kwa isnad, yani twarudishia sisi tumesikia kwa salaf an salaf, tumesikia wema waliotangulia, ndivyo walivyozipokea, ndivyo walivyokuwa wakithibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyonukuu kwa isnad kwenye hadithi zilizokuja zinazothibitisha sifat za Allah, zimekuja kwa asanid kuonesha haya ni maneno yalianza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna mjuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika viumbe. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akathibitisha sifa hizi, na wengine waliokuja baada yake masahaba na matabi'in wakathibitisha sifa hizi, na sisi twazithibitisha na twarudisha hifdhi yake na nukuu zake kwa wale waliotunukulia. Wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, na twazihifadhi hizi sifati za Allah subhanahu wa ta'ala na kila takhyil na kila imagination, yani usiwe na imagination kumsawir Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko hivi, la. Wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, thibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usimfananishe Allah subhanahu wa ta'ala na nini, na chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Allah hana mfano wake chochote, pamoja na kuwa yuasikia na yuafanya nini, yuaona. Na hii kipande cha kwanza laisa kamithlihi shay'un, hii ni radd ala al-mu'attila, radd ala المشبهة، عفوا، رد على المشبهة، وهو السميع البصير ni رد على المعطلة. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, angalia viumbe twasikia ama tusikii, twaona ama hatuoni? Na Allah subhanahu wa ta'ala yuwasikia na yafanya nini, yuwaona. Lakini kusikia kwetu si sawa na kusikia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuona kwetu si sawa na kuona kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tuna sifa ya kusikia, tuna sifa ya kuona, na Allah ana sifa ya kusikia na ana sifa ya kuona, lakini sifa zake hizi za kusikia na kuona hazifanani na yoyote katika kiumbe chake. Laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, pamoja na hivyo ni kwamba yuasikia na yuafanya nini, yuaona. Sasa ukipata Mu'tazila ambao wapinga baadhi ya sifati za Allah subhanahu wa ta'ala, kama mfano wa sifa wakisema Allah ana mikono, haa, wasema haa, hana mikono. Kwa nini? Ukisema ana mikono utakuwa umemfananisha na kiumbe, ndivyo wanavyosema. Waambia la, Allah yuasikia ama hasikii? Yuasikia. Na sisi twasikia ama hatusikii? Je, ni kufanana? Haina ulazima kwamba kila anayesikia amefanana mwenzake. Kwa yule ni khaliq na sisi ni makhluq. Kwa hiyo hatufanani naye, kama vile hatufanani kwenye kusikia na kuona, pia hatufanani, haifanani mikono ya Allah na mikono yoyote kwenye viumbe vyake. Kwa hiyo ukithibitisha huku thibitisha na huku, na ukikataa huku kataa na huku, huo umekataa Qur'ani yote. Ndio akasema qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, yachukize iliyoje, ni mwovu alioje yule aliyetupa Qur'ani mgongoni mwake akaiacha, akaacha kustadili na qala Allahu qala ar-rasul. Yani qubhan hii ni masdar li fi'lin mahdhuf au ni ismu masdar, yani qubiha qubhan au uqabbihu qubhan. Qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, liman nabadha alqur'ana wara'ahu, chukiza alioje na ni mwovu alioje yule aliyetupa Qur'ani mgongoni mwake. Wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu, na akitoa dalili yatoa dalili kwa akhtal. Watu wazushi wenye kukataa hizi sifati za Allah subhanahu wa ta'ala, dalili zao wakwambia, mathalan tukisema arrahmanu ala al-arshi istawa, istawa maana yake kwenye lugha ya Kiarabu maana ala, ina maana ya ulu, ina maana ya irtifa, ina maana ya suud. Kwa hiyo tukisema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Hii ndio maana sahihi ya nini ya Kiarabu. Arrahmanu ala al-arshi istawa ay ala, yuko juu ya nini, ya arshi yake subhanahu wa ta'ala. Lakini Mu'tazila na watu wa bid'a wasema la, istawa bimaana istawla, yani ametawali, ama yani kutawali.
Kama ambaye kabla hapo alikuwa hajafanya nini, haijaitawali. Yani Allah ameitawali arshi. Wao watafsiri istawa bimaana staula. Ukiuliza dalili labda kwenye lugha ya Kiarabu hakuna istawa bimaana staula. Hii maana mmeitoa wapi? Wasema ipo kwenye lugha ya Kiarabu. Akhtal amesema qad istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi damin wala min ghairi sayfin wala damin muhraqi. Wasema hii bait ni ya mtu mmoja yuitwa Al-Akhtal. Huyu Akhtal yuitwa Ghiyath ibn Ghawth ibn Salt ibn Tariqa ibn Amr katika Bani Taghlab, kabila lake ni Bani Taghlab. Huyu alikuwa zama za Abdul Malik ibn Marwan, Daulatul Umawiya. Huyu wakati ule kulikuwa kumetanda vipote vya kisiasa vingi. Sasa kila kipote cha kisiasa huwa chatafuta mshairi wao wa kuwanusuru kuimba mashairi wakati wa shi'r, ilikuwa yuaimba mashairi kuwasifu hawa na kuwasimanga wengine. Sasa hawa Abdul Malik ibn Marwan akamchukua Akhtal kama mshairi wao. Sasa ikawa yuwaimbia mashairi kuwasifu na kuwasimanga wengine. Na aliitwa Akhtal, jina lake si Akhtal, tumesema ni Ghiyath ibn Ghawth. Aliitwa Akhtal kwa sababu alisikika mmoja katika washairi wa Bani Taghlab aitwaye Ka'b, alimsikia akiimba hija, matusi, hivyo atoa mashairi ya matusi, akamwambia ya ghulam innaka la akhtalu lisan, ya ghulam innaka la akhtalu al-lisan. Akhtal, khatal bimaana al-khata fi al-kalam, ndio maana ya khatal. Sasa akamwambia wewe mdomo wako, yani wewe ulimi wako wa kuzungumza makosa tu, zungumza uovu, akamwambia hivyo, ndio akaitwa Akhtal. Sasa huyu Akhtal alikuwa ni Mnasara, ni Mkristo, si Muislamu, ni Mkristo. Sasa katika baiti wao wastadili na huyu Mkristo kwenye kuthibitisha sifa za nani, kwenye kukataa sifa za nani, za Allah. Hii ni ajibu, yani wameacha kalamu ya salaf ya waumini wote, Waislamu wote, wakaenda kwa nani? Kwa Mnasara kwenye kukataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisikia hii bait na mfano wake pia ndio aliyesema innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Huyu ni yeye, na yeye ndio aliyesema qad istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wala damin muhraqi. Yani Bishr amestawa, yani akamkusudia istaula wapi? Iraq. Amestawa, amekuwa kiongozi, ametawali Iraq bila ya nini? Upanga wala kumwaga damu. Wakasema angalia hapa Akhtal amesema istawa, na istawa hapa bimaana istaula. Tayib, hii bait kwanza haina uthibitisho kwa isnad kwamba ni maneno ya Akhtal. Kwanza ni Mnasara aliyesema. Pili, si kweli kwamba alisema haya. Hii bait hajasema Bishr, hajasema Akhtal haya maneno. Kwa hiyo hakuna isnadi ya kuthibitisha kwamba Akhtal alisema haya maneno kiukweli, wamemsingizia. Ni bait ambayo ni mukhtalaqun masnu', iliyozushwa tu kutaka kupotosha maana na kukataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukubali paka iwe kwa isnadi sahihi, itakuwaje maneno ya Mnasara? Yani vipi tutakubali maneno hivi hivi? Hiyo ni pili. Tatu, lau tutasema istawa bimaana istaula, kwamba ametawali, je kutawali huku ni kwa arshi peke yake ama ni kwa viumbe vyote? Allah ametawali kila kitu. Kwa hiyo ukisema istawa bimaana istaula, ina maana gani kusema arrahmanu ala al-arshi istawa? Kwa nini hii istiwa na hii kutawali iwe kwa arshi peke yake? Na Allah ametawali ardhi, kwa nini isiwe arrahmanu ala al-ardi istawa? Kwa hiyo itakuwa haina faida kufungamanishwa istiwa na nini? Na arshi. Ikiwa maana yake ni kutawali, Allah ametawali kila kitu, kwa nini tuseme ametawali arshi? Na yeye ni mtawali wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haiwi maana hivyo, japokuwa ni mbali na Kiarabu. Ibn Hazm al-Andalusi asema mal'unun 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 man qala hadha al-bayt wa ja'ala qailahu hujjatan fi ad-din.
Nasema amelaniwa, amelaniwa, amelaniwa aliyesema hii bait na yule aliyemfanya mnasara ni hujja kwenye dini hii. Vipi iwe mnasara atakuwa ni hujja? Pili, tukisema kwamba kutawali huku ama istiwa bimaana staula, je ni istila ya kiqahar, yani kwa nguvu alipigana akapata ile nchi? Ukisema hivyo bimaana umemfanya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya hapo ilikuwa hajatawali nini arsh, kisha akaitawali. Maana yake ukisema khalaqa as-samawati wal ard thumma stawa ala al-arsh thumma stawa, kisha akafanya nini? Istawa. Ukitafsiri bimaana akatawali, bimaana kabla ya hapo alikuwa hajafanya nini? Haijaitawali, ilikuwa si katika milki yake, na hiyo ni katika kufur. Ukisema jibu la ngapi? La tano. Ukisema alitawali kwa nguvu, basi si hivyo, kwa sababu huyo Bishr ambaye ni ndugu yake Abdul Malik ibn Marwan, yeye alikuwa sio kiongozi mkubwa. Kwa hiyo istaula si yeye Bishr. Ingekuwa ni hivyo maana hivyo kwamba Akhtal, tuseme ingekuwa ni sahihi kwa Akhtal, basi Akhtal hajakusudia hiyo maana, kwa sababu Bishr alikuwa ni wali tu wa Abdul Malik, amewekwa Iraq kumsaidia ndugu yake, lakini ndugu yake ndio alikuwa kiongozi mkubwa. Kwa hiyo Bishr ingekuwa ni hivyo, ingekuwa qad istawa Abdul Malik ala al-Iraq, si Bishr, kwa sababu Bishr alikuwa si mtawali, mtawali alikuwa ni ndugu yake. Kwa hiyo haina maana ya istaula. Kwa hiyo istawa hakuna kwenye lugha ya Kiarabu kwa maana ya istaula. Ama hii bait kama tulivyoitaja ndio dalili yao kubwa, hawana nyingine zaidi ya hii, kwamba wao wastadili qad istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wala damin muhraqi. Kwa hiyo yabatilika hiyo maana kwa hizo sababu tulizozitaja. Kwa hiyo muhimu ahlu sunnati wal jamaa na Muislamu yote yafaa athibitishe sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, usitatizwe. Yani mtu asikujaribu kukupeleka akili. Ukisema Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono, takuwa umemfanisha na mwanadamu, mwambie hapana. Ukisema Allah ana mikono, ana mikono ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yaliqu bijalalihi, yalingamana na utukufu wake kwa kadri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu hafanani na ama kiumbe hafanani na muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo thibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyothibitisha wema waliotutangulia na kama alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hivi ndio ahli sunnati wal jamaa wanavyopita kwenye ayatu sifat, na ni mlango adhim, mlango mkubwa sana ambao kila Muislamu afaa aufahamu kwa kina. Na hii ni baadhi tu ya mifano na nadhani itakuwa imefahamika. Kwa hiyo aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu qubhan liman nabadha alqurana waraahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Tasimamia hapa, maneno kwenye haya ni mingi, lakini madamu hii ni mulakhas na ndio mwanzo, tasimamia hapa inshallah. Tukisonga mbele, kila tukisonga tutaeleza tena na tena mpaka maani zitaketi kwenye nyoyo za waumini. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Nakumbusha tena ahbabi, kithirisheni at-tahlil wat-takbir wat-tahmid kwenye masiku haya 10. Ni katika ibada bora ni kukithirisha tahlil na takbir na tahmid, yani zile takbira za Eid. Na kitu chengine, ikiwa mtu ana nia ya kuchinja, hafai kukata kucha wala kunyoa nyele za aina yoyote. Usikate kucha zako wala usinyoe nyele ikiwa una nia ya kuchinja. Kama ni familia, ni mume tu ndo ana nia ya kuchinja, wale wengine hawana nia ya kuchinja, weza kunyoa. Yule ambaye ana nia ya kuchinja, sio aliyowakilishwa, yule mwenye kichinjo, hata kama hachinji yeye aseme lakini mimi si mimi ninayechinja, ni yule mchinjaji. Yule mwenye nia, yani mwenye mnyama. Kwa hiyo ikiwa una nia ya kuchinja mnyama, hufai kukata kucha zako wala kunyoa nyele zako. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.